Vipi mtazamaji wa Lokoma Television? Leo miongoni mwa issue ambazo tutakwenda kuzungumzia ni kuhusiana na uchoraji wa tattoo ama urembo wa tattoo kwa upande wa watoto wa kiume pamoja na wa kike. Na leo nimetembelea hapa maeneo ya Sinza na kutana na Gusu Tattoo Studio. Of course leo niko na huyu huyu Gusu. Mambo ni aje bro?
Bana poa kabisa bro.
Uko vizuri?
Niko vizuri kabisa Mungu.
Naona uko kwenye maandalizi ya uchoraji hapa na mteja.
Ya, tupo tunaandaa mchoro hapa na mwanangu hapa kama unavyoona. Ya.
Hongera sana. Uchoraji huu inategemea na muda ama inaweza ikachukua siku nzima?
Uchoraji unategemea na muda, ni kila tattoo inategemea ina mzunguko wake. Ya, kwa hiyo kuna zipo zinatumia dakika 20, lisali moja, masaa 3 na kuendelea.
Okay, sawa. Shughuli hii ya uchoraji tattoo ilianza una muda gani sasa hivi? Una experience ya muda gani?
Saizi na miaka kama 5 hivi nachora. Ya.
Nimeona watu maarufu sana duniani ambao wana tattoos. Huwezi kuacha kuwataja kina Lil Wayne, kuna na wasanii wengine kibao tu, hatuwezi kumention wote hapa. Wateja wako ni wa aina gani? Ni watu maarufu ama ni watu ambao pengine hawana majina na wanapenda tu michoro hii ya tattoo?
Yaani wateja wangu ni aina zote, kuna watu maarufu, kuna watu wa kawaida. Ya, wapo aina zote tu.
Ni mtu gani maarufu ambaye ameshawahi kufika kwako kwa ajili ya uchoraji wa tattoo?
Wapo wengi kidogo, kuna Harmonize na Mchoraga, DJ Jozi, Zuena, Ambaruti, wapo wengi sana.
Ambaruti kweli amezijaza.
Ambaruti anayo ya Mama Samia hapa nyuma.
Ambaruti.
Ya,
Hii kazi ina ugumu kidogo kwa upande wa watoto wa kike. Umezungumzia hapa watoto wa kike, mimi kuna maeneo mengine ambayo uchoraji tattoo ni maeneo nyeti kidogo. Kuna wengine wanapenda kuchora kiunoni, kuna watoto wa kike ambao wanapenda kuchora sehemu ambazo zina mwelekeo na sehemu za siri. Haikupi ugumu kidogo?
Ugumu hamna kabisa kwa sababu ni kazi yangu, alafu unajua nikiwa kazini lazima ni focus na kazi yangu. Kwa hiyo sioni ugumu wowote wala changamoto yoyote ninapokuwa nafanya kazi. Kwangu mimi ni rahisi kabisa yani.
Lakini kuna wengine mpaka wanafikiaga hatua wanavua nguo zote bro.
Ya, inatokea kwa mfano mtu anataka kuchora sehemu ambayo haitaki kuwa nguo karibu, lazima utoe.
Haikupi shida kidogo mihemuko ya pale na pale?
Hapana, yani kitu cha kwanza ambacho mimi nimejifunza kwenye kazi, kazi inahitaji nidhamu. Kwa hiyo pale lazima ni focus kwenye kazi. Yaani mteja nikiwa naye pale hata kama ni wa kike, pale namuona kama dada yangu. Kwa hiyo siwezi kufikiria vitu vingine tofauti. Kwa hiyo na focus na kazi yangu pale, nafanya kinachonifanya pale na kinachotakiwa pale kifanyike ndio nafanya hicho.
Okay, kuna story ya kwamba hizi tattoos zinasababisha kansa ya ngozi. Lakini sisi tungetamani sana kujua kutoka kwako, ulishawahi kupokea malalamiko kama hayo labda pengine?
Hayo yanasemwa yapo, lakini inategemeana kwa sababu kama unajua kwenye tattoo kuna vifaa ambavyo ni special kwa ajili ya tattoo. Kwa mfano tuna wino kwa ajili ya tattoo, tuna yani vifaa, ukitumia vifaa ambavyo sio sahihi lazima mtu apate madhara. Unaona, kwa mfano unatumia sindano ambayo sio sahihi kwa ajili ya tattoo au unatumia wino ambao sio sahihi kwa ajili ya tattoo, lazima mtu apate madhara. Lakini vifaa ambavyo sisi tunavyovitumia saa hizi na wachoraji wengi ni special kwa ajili ya ngozi na havina madhara yoyote kabisa.
Na umezungumzia sindano, ni kwamba inachangiwa au lazima zichemshwe ama kuna sindano maalum ambayo kila mtu unakuwa nayo?
Yaani kila mtu bana anakuwa na sindano yake mpya kabisa. Kwa mfano ngoja nikuonyeshe hapa. Unaona kama hii ni sindano mpya kabisa. Kwa hiyo kila mteja anakuwa na sindano yake mpya. Kwa hiyo haturudii vifaa kabisa. Kwa hiyo jamani nikimchora sindano hii inatupwa kabisa. Inachomwa. Kwa hiyo hamna chochote kinachorudiwa. Na hiki kama unavyoona ni kifaa kipya. Yaani kila kitu unachokiona hapa ni kipya.
Okay, ili soko la hii tattoo artist ni soko ambalo lina ushindani kidogo ama ni
Ushindani upo, yani ushindani upo kwa sababu wachoraji wapo kibao sana, wapo wengi na wengi wanafanya kazi nzuri, kwa hiyo ushindani upo.
sawa? Tuzungumzie kuhusiana na hii biashara. Kawaida mchoro huu unaweza ukawa ni kiasi gani cha fedha? Kwa mfano huu ambao sasa hivi unauchora.
Inategemea, kwa mfano wewe unamchora huyu jamaa ni 100,000.
Mzee, 100,000?
Bro.
Kumbe kuna hela ndefu sana. Kwa siku unapata wateja wangapi?
Inategemeana na upepo, kama biashara zingine, kuna siku utapata wateja, kuna siku utakosa, kwa hiyo inategemeana.
Sasa kama hivi unaitundika hii sindano mzee, vipi?
Poa.
Ile ya kwanza nimeona kuna tattoo nyingine ambayo umechora. Ayumi.
Kama inauma kama haiumi, kitu unachokipenda unajua. In and out inauma lakini ndo inapendeza, inauma lakini ndo unachokitaka. Inauma kama haiumi. Kitu ukiwa unakipenda unajua. Inauma lakini ni kama haiumi.
Kuna baadhi ya wateja ambao walishai kujutia labda pengine kuchora tattoo na wakatamani kuja kufuta.
Inatokea kwa mfano kuna wale ambao wanachora majina ya wapenzi wao, wanakuja mwisho siku wanaachana, inatokea. Lakini kwenye ofisi yetu tuna utaratibu, yani kabla hatujafanya kazi na wewe, kwanza tutakushauri kwamba tattoo ambayo unaenda kuchora una uhakika nayo kwamba haitakuwa na shida, kwa sababu tattoo ni kitu ambacho kinakaa kwenye ngozi na kufuta ni gharama. Unaona, wapo wanajutia, lakini asilimia kubwa wengi wanachora kutoka moyoni. Wengi wanachora kutoka moyoni, kwa hiyo kujutia ni mara chache sana.
Okay. Sindano hii inatumia nini? Inatumia betri ama inatumia umeme?
Hii mashine inatumia betri na umeme. Unaona, kwa mfano hapo unachomeka umeme, kama ikitokea kuna umeme unatumia hivi.
Kwa hiyo ile athari ya umeme kukatika sasa hivi kwako is not an issue.
Hamna kabisa. Si unaona tuna betri, kwa hiyo hapa tunapiga kazi bila kutumia umeme kabisa. Sasa kabisa.
Ulishai kupata kesi za wapenzi, let's say kama hivyo wamechora sehemu ambazo sehemu za siri, alafu labda ikaleta madhara kwako, labda na changamoto za namna hiyo, labda hebu tuambie kwanza ni changamoto gani ambazo unakabiliana nazo?
Kwenye tattoo changamoto zipo. Kwa mfano mtu anaweza akachora tattoo alafu akataka kufuta kesho yake tu, labda ile amechora saizi alafu kesho ikatokea wameachana. Inatokea. Yaani changamoto zipo za kawaida tu za kibinadamu zipo. Au inatokea mtu mdada amekuja kuchora tattoo sehemu mbaya alafu mpenzi wake hajaruhusu, jamaa ndo lazima awaze kwamba imekuwaje umechora bila kufanya chochote, si unajua. Zinatokea, lakini kwa watu waelewa, tunawaelewesha, wanaelewa.
Kwenye vitabu vya dini inasemaje kuhusu masuala ya kuchora mwili?
Kwenye vitabu vya dini,
Kwenye imani yako lakini.
kwenye imani yangu bana, sijaona mstari wowote ambao umeandikwa kwamba mtu hataki kuchora tattoo. Haupo kabisa, kwa sababu mimi nafuatilia sana na kuna watu ambao ni viongozi wa dini naona wengi wamechora mataifa ya wenzetu kule. Nahisi kama sio dhambi, ni sehemu ya urembo tu kama vitu vingine.
Alright, kuna kitu tuzungumzie sasa kiroho hapo. Kuna mtu alishawahi kuchora tattoo, namzungumzia msanii Mona Lisa. Mona Lisa aliwahi kuchora tattoo ambayo inaonyesha alikopa, yani mwanamke ambaye aliumia, alichora kopa pamoja na mkuki moyoni. Anasema tattoo ile ilimpatia shida sana kwenye mahusiano. Kila mwanaume anayempata mahusiano yalikuwa hayaendi vizuri. Uhisi kwamba hivi vitu pengine waga ina imani, unaweza ukachora nyoka and then nyoka akawa anakusumbua usiku. Umechora kopa, something like that.
Hapana, sidhani kama kuna uhusiano wowote, lakini na kuhusu kwenye mahusiano, basi tu ni watu wanatakiwa wapate elimu kwamba tattoo sio kitu kibaya, tattoo ni kama urembo mwingine. Tattoo haihusiani chochote na mtu, tabia ya mtu. Tattoo ni urembo tu. Sio kwamba eti ukichora simba, simba atakuwa anakutokea usiku anakung'ata wala nini, hapana, ni urembo tu yani. Lakini kuna watu wanachora kwa imani zao, unakuta mtu anachora msalaba, Mkristo, atakuja Muislamu, atachora zile nini zile ile mwezi, simba la mwezi, sina vitu kama hivyo. Kwa hiyo kila mtu anajua kitu gani anakichora, lakini sidhani kama kuna uhusiano sana na hivyo ulivyosema.
Mzee, kuna sehemu ambayo ushai kuchora na ikaleta shida kidogo?
Shida nadhani waga iko kwenye mind. This tattoo umeona? Niliandika fuck fear, stuff like that. That was like fuck fear.
What? Come again?
Fear, it was like fuck fear, right? In my hands, umeelewa? Sasa sijui, maybe it was in, unajua pengine inakuwa labda kwenye akili, you see. Kuna somewhere it was like, what? Unajua, kama did I really mean that, like namaanisha kweli fuck fear ama mi ndo na fear kupita maelezo, unajua hivyo. Mi nishai kuiwaziaga kwenye hiyo design, ni kama I wasn't that sure, ni kama I was like Si unajua tumefundishwa sana juu ya hofu, unajua. Alafu sasa unapokuja ukasema sitaki hiyo hofu. Unajua?
So you, like ulikuwa you have the spirit of fear, right? So ikawa inakutesa.
Yeah, I was like for real, for real, for fear ni kitu ambacho mi sikitaki binafsi. Sasa nilivyoweka tattoo ilikuwa ni kama sikitaki kabisa, alafu kama na chenyewe kinabisha. Lakini I think it was on my head. Kwa sababu baadaye ilitoka tu nikawa siwazii. Mimi nilikuwa nafikiri spiritually it works for real. Inawezekana unachokisema spiritual ikawa yes.
Okay. Mabest alichora moja hivi analia machozi.
Ya machozi. Alafu machozi yakamwandama. Utalia.
Inatokeaga, inatokea kama hivyo, lakini wengi wanasema hizi za machozi zinamaanisha kwamba labda kuna mtu amefariki ambaye ni mtu wako wa karibu. Kwa hiyo kuna maana mbili tofauti watu wanasemaga kwamba ukichora hizo labda wewe umeshawahi kuua mtu au kuna umeshapoteza ndugu au mtu wa karibu. Kwa hiyo kila mtu anakuwaga na maana yake.
Anaweza ukamchora marehemu, kumbe marehemu akawa anakutokea.
Sijui, sijajua kwa sababu kila mtu na imani yake. Ila sidhani kama kuna ukweli ndani yake.
Alright. Alright, brother, asante sana kwa muda wako.
Asante pia, asanteni sana kwa kuja, karibuni sana mje mchore tattoo wanangu. Karibuni sana isee.
Sawa sawa.